Mtazamaji, karibu tuende moja kwa moja katika ukumbi tuzungumze swala moja muhimu sana la uongozi hapa nchini Kenya, ambapo tuangalie wadhifa wa mwakilishi wa kike, ambapo ni wadhifa muhimu ambao tuliupata wakati tuliweza kuadhimisha katiba yetu mwaka 2010 wakati huo, na kuna mengi yaliweza kuzungumzwa, kuna mengi wameweza kuyafanya wawakilishi wa kike, na tuna imani kwamba wewe ushajua ama ushahisi uwepo wao katika kaunti hizo 47, na hata wao wenyewe washaona matunda na baadhi ya changamoto zilizopo. Ndio maana tumekuja kuwaleta katika siku ya leo tuangalie mchango wao ni upi katika maendeleo katika kaunti, na pia vile vile wana changamoto gani ambao wangependa zifanyiwe kazi angalau wadhifa huu uwe na faida kuliko ile faida ambao wanaiona kwa hivi sasa. Niwakaribishe Elizabeth Kailemia ambaye ni mwakilishi mwanamke kutoka kaunti ile ya Meru, na pia vile vile Fatuma Masito ambaye anawakilisha kaunti ya Kwale kama mwakilishi wa kike, na Jane Kagiri ambaye ni mwakilishi wa kike kutoka Laikipia. Karibuni sana katika studio zetu. Hiki ni kiti muhimu sana sana sana. Na umuhimu wa kiti hiki uko mikononi mwenu. Nyinyi ndio mtafanya kiwa kina umuhimu ama kionekane kwamba hakina umuhimu. Unapokaa umekaa hapa sasa hivi Elizabeth, unajivunia kuwa mwakilishi wa kike hapa nchini Kenya?
Yes, thank you very much Rashid, asante sana. Najivunia sana kwa mwakilishi wa mama huko Meru County, na kwa kweli nimeona tofauti ya hii kiti hata kulingana na ile ingine ya kawaida, kwa sababu sisi nafikiri tukiwa wamama tuko na roho ya compassion hata na watu huko, na vile tunafanya tunakuwa na chance ya kuwa na watu wote, sio wamama peke yao. Lakini unajua wamama ndio wanasimamia ma families na ndio wanajua mashida ya families zetu. Hata saa hii wengi ndio wanashikilia, hata kama ni kulipa school fees ama kitu yoyote ya nyumba, na kizungu tunasema anchors, ndio wanasimamia kweli familia katika huko sana sana mashinani, lakini sio mashinani peke yao, kwa sababu tunaendelea kuona kuna sijui kama ni depression inakuja aina gani, ndio tunataka hata tunachunga hata wazee na vijana waache kudhulumu wasichana sana. So hata hiyo tumeshikilia sana sana, kwa sababu tunaona inaongezeka kwa hii nchi yetu. So tumeichukua hiyo kama jukumu letu kuona familia zote zinakaa vizuri, hakuna kupigana ama kudhulumiana.
Naam.
Kwa hivyo sisi tuko na kazi ngumu, na watoto pia kwa shule, walemavu pia. Kwa hivyo hata ile pesa tunapata tunajaribu kustretch tu vile wamama wana stretch pesa, kwa sababu mama akiwa na 1,000 sio kama mbaba akiwa na 1,000. So ndio naona hii kazi yetu ni nzuri sana, ni muhimu.
Kuwepo. Naam, nilete Fatuma Masito kwa sababu kuna wengi walipokuwa tunazungumza kuchukua maoni kuhusiana na wadhifa wa mwakilishi wa kike, kuna baadhi walisema kwamba ni wadhifa tunatengeza tu ili kuhakikisha kwamba wanawake wengi wamekuja uongozini, na kuna wengine wakasema la hasha, wakiwepo na majukumu ambayo atakuwa wadhifa huu umepewa, utaona matunda katika hizi kaunti 47. Unapokaa hapa unaweza kuzungumziaje mwanzo wadhifa huo wa mwakilishi wa kike na manufaa yake?
Basi kwanza niseme asante sana Rashid kwa kuweza kupata fursa leo hii ya kuweza kuangazia katika Citizen TV. Kwa kweli wale wanaosema hichi kiti cha mwakilishi wa kike katika kaunti ni kama ni kiti tu kimefanya kutengenezwa. Tunajua vizuri sana wanawake tulikuwa na wakati mgumu sana kuweza kuchaguliwa kwa njia ya kupigia kura wakati tunaposhindana na wanaume. Kweli tukapatiwa hii fursa, na kwangu mimi nimeona matunda makubwa sana ya wanawake walio katika bunge lile la kitaifa ambao wanawakilisha katika sehemu zao. Wanawake wamekuwa very aggressive, wameleta miswada mingi katika bunge, hususan wametetea mambo ya kina mama. Nyinyi mmeona, hata Wakenya wote wanajionea mahali popote tunapata dhulma za wakina mama. Sisi tumeangazia dhulma za vijana, tumeangazia, na kazi yetu kwa kusema ukweli imeonekana pakubwa. Tunajua sisi tuna mgao ule ambao tunapatiwa wa NGAAF ambao unasaidia yale makundi yenye uwezo maalum na makundi tuseme wale disadvantaged groups katika jamii. Na pesa hii mimi kwa mtazamo wangu nimeona imesaidia pakubwa sana katika jamii. Imesaidia wakina mama. Hapo awali walikuwa hawatengewi kitita chao na vijana na walemavu hawakuwa na kitita maalum ambacho kingeweza kuwasaidia. Lakini sasa hivi ukitembea katika kaunti zetu utapata wanajivunia na wao wanajiona they are part and parcel of the government, they are part and parcel of this world. Wanatambuliwa, ile pesa tunapewa tunawasaidia wao, na kwa kweli ni hiyo tu, wanajivunia pakubwa sana.
Naam.
Kwa hivyo hichi kiti cha kina mama
Naam.
mimi naweza kusema sasa hivi tumefikia asilimia hata 70 ukilinganisha mwakilishi wa kike na mwakilishi mwanaume katika bunge la kitaifa na kazi zetu zile ambazo tunafanya.
Kwa hivyo unasema kwamba ni kama ambaye tulichelewa. Tungekuwa tumeanza mapema.
Tulichelewa. Tumeanza mapema, lakini tumepiga hatua kubwa sana.
Naam.
Kwa kusema ukweli, wakati wa nyuma kulikuwa nafasi ya kina mama katika bunge haionekani. Lakini baada ya wanawake 47 walipoingia pale katika lile bunge, nafasi hii at least wazungu wanasema imekuwa felt, inaonekana, inasikika, kila mtu anajua wabunge wapo na wanatetea katika upande wao,
Naam. Naam. Naam, bila shaka wabunge wapo na wanatetea kila upande wao. Najua kwamba huu ni wadhifa kwa mtu ambaye anasikiliza mwakilishi wa kike anakiona kwa maandishi, yeye anaamini kwamba ni kiti cha kumfanyia mwanamke kazi, la hali sivyo, kwa sababu majukumu yake ni kwamba kinafanyia kazi jinsia zote mbili.
kila mtu.
Lakini kuna ule mwanamke alisema kwamba hata kama kitafanyia kazi jinsia zote mbili, lakini kwa sababu kimetengwa hichi kiti, basi sauti yangu itasikika bungeni. Je, sauti ya huyu mwanamke mumeweza kuipaza katika majengo ya bunge? Je, mmetetea haki? Tuanze na huyo kabla tuangalie hii jinsia nyingine.
Asante sana Rashid. Kwanza mimi nitakushukuru sana juu vile tu umesema hiki kiti chetu cha woman representative sana sana Wakenya wanaona kama ni kiti ambacho hakina maana, lakini leo umekipatia maana kwa kutupatia hii show ili hata sisi tuweze kuelezea Wakenya maana na umuhimu wa hii kiti. Nitaanza kwa kurudisha Wakenya tarehe ya August 4 mwaka wa 2010. Sisi zote tulijitokeza na tukaenda tukapigia kura katiba. Wakati huo mi nikikumbuka Rashid, watu walikuwa wanasema kama Mheshimiwa Mwai Kibaki amesoma, wamesoma. Kama Mheshimiwa Raila Odinga amesoma, wamesoma. Na wakasema yes, na tukapitisha katiba. Tarehe nafikiri Agosti 27 hapo tukafanya promulgation na katiba ikaanza kufanya kazi. Na hapo ndipo Article 97 iliingia na ikaleta hiki kiti cha woman representative. Mara mingi nasikia Wakenya wakisema hiki kiti ni bure, hiki kiti kwa nini kiliwekwa? Na mimi mara mingi nataka kuwarudisha niwaulize, ulikuwa umesoma ile katiba kabla useme yes na uamue hii ndio katiba tutataka? Kwa hivyo ni vizuri kwanza tuelezane na tuambiane ukweli kwamba ni sisi wenyewe tuliamua hiki kiti kikue. Na vile tu wenzangu waheshimiwa wamesema, ni vizuri tuambie Wakenya sisi kama woman representatives tunafanya ile kazi ambayo tulipewa. Na ni vizuri Rashid tuseme kabla hata tukue sisi ni wawakilishi wanawake, kuna ile kazi bora wewe ni mbunge, tayari wewe kazi zako ni tatu. Kurepresent wale watu wamekutuma hiyo bunge, kutengeneza sheria ambayo tunaita legislation, na ya tatu inakuanga oversight. Na mimi kwa heshima kubwa, tulipofika bunge, woman representatives walinipatia nafasi nikakuwa chairperson wao. Kwa hivyo ni mimi chairperson ya 47 woman representatives. Na ni vizuri niseme katika bunge, sidhani hata katika bunge zingine zote sauti ya wakilishi wanawake imesikika kama hii bunge. Kuna wale wamepeleka kitu inaitwa bills, na ukikumbuka kwa historia bills becomes an act, alafu inakuwa sheria.
Naam.
Kwa hivyo tuko na kama tano ambazo zimepelekwa na wakilishi wanawake. Tayari kuna motion, ukikumbuka ile motion yangu ya bei ya stima kushukishwa ilikuwa mwakilishi mwanamke ambaye alipeleka kule. Tuko na wanawake wamepeleka statements wakidemand kwa bunge wapewe majibu ambayo inahusisha watu wao kule kwa ground. Kuna zile pia tunaita maswali, maswali kuhusu barabara, maswali kuhusu hospitali, maswali kuhusu shule na vitu zingine zote. Hii 13th Parliament imekuwa na woman representatives ambao wako very active katika kuwakilisha katika bunge na pia kuwakilisha kule katika ground. Na ni vizuri pia tuwakumbushe Wakenya, hiki kiti kilikuwa kimetengwa ili kipatie wanawake nafasi ya kuonyesha uongozi wao. Na pali tumefika Rashid, hiyo tayari ishaonekana. Na ningependa tu kukupatia examples kama nne. Nikupatie Gavana Gladys Wanga, Alikuwa mwakilishi mwanamke katika bunge, woman representative. Leo ni governor kule Homa Bay. Tukupatia another example, CS wa defense, Mheshimiwa Soipan aliongoza Narok term mbili na sasa ndiye CS wa defense. Tuangalie mheshimiwa kama Mishi Mboko. Mishi Mboko aliingia mara ya kwanza akiwa woman representative. Saa hii ako mara yake ya pili akiongoza katika constituency. Pia mheshimiwa kama Aisha Jumwa pia yeye aliingia akiwa woman representative, akaongoza katika constituency, akaenda kupigania kiti ya governor, akakuwa waziri. Hivyo ni kuonyesha tukipewa hii nafasi wanawake wengi sana wataendelea kuongoza katika nafasi zingine.
Sasa kuendelea na unapozungumza na mlipozungumza nyote watatu inaonyesha kwamba hichi kiti ni muhimu na kina matunda.
Sana.
Na kwa sababu kina faida ndio maana tuko hapa tuchambue.
Yes.
Lakini ikiwa kuna baadhi ya Wakenya wanahisi kwamba hiki kiti kweli wanahisi, je, kuna uwezekano kwamba miongoni mwenu kuna baadhi ambao wanakitoa thamani hichi kiti? Na kama kweli labda wapo wale wachache, mna vikao ambapo mnakaa kama mwenyekiti, mnakaa kama wawakilishi wanawake na kuweza kuangalia tumepiga hatua zipi, baadhi ya changamoto ni zipi, huwa nyinyi wenyewe mnakaa chini kuangalia mnakoelekea na baadhi ya makosa ni binadamu hapa na pale, ama kwa sababu gani? Kwa sababu mnavyozungumza ni kwamba ni kiti ambacho kina umuhimu na kingepaswa kuwepo mapema. Ilhali kuna baadhi ya Wakenya bado wanakaa kusema hichi kiti sidhani. Je, shida ni kuwepo kwenye katiba ama shida ni wanaowakilisha hichi kiti? Elizabeth.
Asante sana Rashid. Nimeona, nimesikia ukisema kuna watu ambao wanasema hii kiti labda haina maana vile sisi hata tumesema sisi hapa watatu, lakini kusema kweli mimi sijasikia, kwa sababu sisi ndio tuko ground kuliko hata watu wengine. Sisi ndio tuna vikundi ya mama, tuna empower, tuna vikundi ya vijana na hata wazee. Hata kama zamani hata wazee hawakuwa na vikundi, lakini kulingana na hiyo 2/3 gender rule tunaweza weka hata wanaume 30% kwa sababu ni sheria.
Naam.
So sijawahi kusikia hivyo kwa sababu sisi vile najua ndio tuko ground hata kuliko hao wengine. We are touching lives. Saa ile tunapeleka wheelchairs to the disabled or canes. Wajua hiyo ni maneno ya women rep, sio maneno ya sana sana ya single constituents.
Naam.
Na vile unasikia hii ilikuwa for us to be empowered as ladies, na umesikia vile mwenzangu amesema kuna wengi sasa wametoka kwa hii woman rep hata kuwa governor. Hata utastuka sana kuona kutakuwa na wengi sana in the next elections. So actually meaning yake sasa inaanza kuonekana. Ilikuwa just to farmers ili tuende mbele tuweze kushindana na hata na wanaume. Na kile kinanifurahia ni kuonyesha watu wote, hata wanawake anaweza, kwa sababu hiyo ndio ilikuwa shida kulingana na culture yetu. Kuona wanawake labda si wa kuongea, ni watu wa kuonekana tu bila kuongea, lakini sasa wameona tunaanza kuongea, tunaanza kufanya kazi na tutafanya even better. Na sio kusema hiyo kwa sababu mimi mwanamke, lakini vile unasema tumeenda round. Nimeenda Kwale kwa Mheshimiwa Fatuma, nimeenda Laikipia kwa Mheshimiwa Kagiri kuona hata ku benchmark, tusaidiane tuone kama tunafanya kazi vile vilivyo na wanawake.
Naam.
Unajua tunapenda kukaa getting together, so it's even better kwa sababu ukifanya makosa unakosolewa tu hapo na hapo na tunaendelea, which is not true with the men.
Sema kinaona swali nilipokuwa nakuuliza, naona Fatuma alikuwa amelitaka sana, maana alikuwa anatabasamu anataka kuweza kulitetea, kusema kwamba kuna baadhi ambao wanafurahia uwepo, kwa sababu kama alivyosema Elizabeth ni kwamba watu wengi walikuwa wanasema kwamba uongozi wa mwanamke ni uongozi ambao haubagui, ni uongozi ambao unajali, ni uongozi ambao unathamini.
Yeah.
Na baada ya kuona kwamba mbali na vile viti vingine vya mbunge rasmi na maseneta, kupata tu uhakika wa wanawake 47 bungeni, watu walitarajia miujiza mikubwa sana katika nchi yetu ya Kenya. Maanake tayari tutarajia mkalete mabadiliko ndani ya bunge. Mmegonga ndipo, na kama mmegonga ndipo, changamoto ni zipi?
Basi mimi kwanza nishukuru Rashid tena niseme hivi.
Naam.
Kwanza sisi tuna shirika letu tunajiita Kenya Women Parliamentarians Association, KEWOPA.
Naam. Kewopa. Naam.
KEWOPA ni shirika ambalo linatusaidia sana sisi kama wanawake, na tumekuwa tukifanya nalo mikutano kila baada ya muda, tunakaa vikao, tunajiuliza, tunatathmini, je, wakina mama mahali tunafika Tunasonga ama tunarudi nyuma? Na kwa kusema ukweli, hata ukiuliza Kenya Women Parliamentarians Association watakwambia wanawake tumesonga. From the day we came to the parliament mpaka sasa hivi wanawake tumeonekana tumechangia pakubwa katika shughuli za bunge. Na kwa kweli kama vile unavyosema, pengine kuna wengine wanafikiria hichi kiti hakina maana, lakini mi naona labda itakuwa ni watu wachache sana. Wengi wao wanasifu, wanasema kumbe wanawake wanaweza. Na mimi nikiwa mmoja wapo ambao nakaa katika lile bunge, hata mimi wakati mwingine nilikuwa nafikiria wanawake labda wanaweza shindwa mahali, lakini kwa kusema ukweli wanawake hata tuko mbele kushinda wale wanaume pale ndani ya bunge. Tuko mbele kabisa kushinda wale wanaume katika kazi zetu za kudeliver, katika shughuli zetu za kikazi za bunge. Na kati ya wale wachache ambao unajua, kwa sababu katika ile mila na desturi zetu za Kiafrika watu waliona mwanamke hawezi. Sasa bado kule mashinani kama kuna wengine ni perspective tu ya kufikiria mwanamke hawezi kuongoza.
Naam.
Unajua sasa kuna hizo myths and misconception ya kuona tu mwanamke kwani ataweza?
Taasubi ya kiume.
Taasubi, yes, hiyo taasubi. Mwanamke kweli ataweza? Ah, mbona hafanyi hivi? Mbona hafanyi hivi? Lakini wajue kama sisi our role ama majukumu yetu sisi ni sawa sawa na yule mbunge wa constituency. Isipokuwa tu kitu ambacho tumenyimwa ni nguvu zaidi, resources zetu ni kidogo, rasilimali zetu ni kidogo. Hiyo ndio watu wengi wanaweza fikiria, kwa nini mheshimiwa hajengi shule? Kwa nini mheshimiwa hajengi barabara? Kwa nini hizo ni vitu ambazo single constituency MP, hiyo ni majukumu yake kwanza.
Naam.
Na resources anazopewa pia ni nyingi za kumwezesha yeye aweze kufanya ile shughuli. Lakini wallahi kama ni kupambania katika bunge na kupambania wananchi katika mashinani, wanawake tuko mbele sana.
Naam. Naam, bila shaka wanasema wametenda, na kama kuna watu watakuwa wanaona kwamba hawajafanya, wachache kwa mujibu wao, na wanasema labda pengine ni wale ambao bado wanaishi katika ile male chauvinism ya kwamba mwanamke hawezi kuongeza.
Yes.
Hiyo taasubi imeregesha watu wengine kando, lakini nikirudi nitakuja kwa mwenyekiti je kutuambia, amezungumza kitu cha maana kwamba tatizo katika wadhifa ambao mnashikilia ni rasilimali, ni kile ambacho mmeweza kutengewa. Je, tukirudi mtuambie mngependa mabadiliko gani ili kuhakikisha kwamba nyinyi kama sasa hivi wananchi wanawahisi kule, wawahisi zaidi katika siku za usoni. Je, mngependa mabadiliko gani? Tukuja tuweze kuangazia hayo, na pia kumbuka maripota watakuwa wanatembea kaunti zote 47 kupata picha kamili ya kitu gani women reps wetu wamekuwa wakifanya hadi kufikia sasa. Yote baada ya muda usio mrefu.